Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Katibu Mkuu na viongozi, hapa ndio nyumbani kwa kamanda wetu marehemu Ali Kibao, na huyo ndio mkewe, lakini naye kamanda wangu wa mwisho hapa Tariki, mwanaye wa mwisho kabisa, na mwingine yuko wapi yule?
Na mwingine
Ametoka.
eti ndugu yako bwana,
Ametoka.
huyu mwingine
Asma, mwite na Asma. Mama nani, kama vile tulivyosema mapema kwamba viongozi wamekuja Tanga kikazi, lakini wakasema hatuwezi kuondoka Tanga, lazima tufike nyumbani angalau tutoe pole kwa mara nyingine, tusalimie, tuonyeshe imani kubwa kwamba bado tuko nawe.
Tunaelewa kwamba ujio wetu unaweza kuwakumbusha machungu, lakini tunaomba ujio wetu usiwakumbushe machungu, ila ujio wetu uwafanye mfahamu tu kwamba familia nzima ya Chadema bado tuko na nyinyi. Hakuna namna tunaweza kuja Tanga bila kumkumbuka mzee wetu Kibao na nyinyi wanafamilia wenzetu. Leo katika mkutano wa hadhara tumelazimika kuzungumzia tena mauaji ya mzee wetu, na tumelazimika kutumia fursa ya mkutano wa hadhara kuitaka serikali bado ichukue hatua juu ya waliomuua. Familia, mtuelewe tunaporudia kufanya hivyo, kwa sababu mzee wetu alikuwa mtu wa haki, na tunaamini sisi kwamba kwa heshima yake hatupaswi kukaa kimya mpaka pale haki itakapotendeka juu ya wale waliomfanyia vitendo hivyo vya kidhalimu. Kwa nirejee tena kuwapa pole na kukuomba sana mama na familia, naomba sana ujio wetu usiwe sababu ya kuwakumbusha machungu, bali uwe sababu ya kuwapa faraja kwamba sisi tuko na nyinyi. Kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti, niseme tu kwa wanafamilia kwamba kuna jambo ambalo tulizungumza mimi na nyinyi, mfahamu kwamba bado tunalishughulikia, na mfahamu kwamba likishakamilishwa kwenye vikao vya kikatiba vya chama nitakuja Tanga tena kuwaona kama familia.
Ambayo inatendea watu wote haki kwa mujibu wa sheria. Amekufa akiwa anapigania wengine wasiteswe kama yeye alivyoteswa. Na nataka nikutie moyo nikwambie kwamba dunia hii imetufundisha kwamba ukirudi nyuma wakati wanauawa wakina Malcolm X mpigania haki za watu weusi kule Marekani miaka ya 60, wakati huo teknolojia haikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi dunia inafuatilia na haki zake zitapatikana. Waliuawa wakina Stephen Bantu Biko kule Afrika Kusini wakati wakipambania mabadiliko kutoka kwenye utawala wa makaburu basi mchana, wakamuua kikatili, na mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Nachotaka kukuhakikishia mama, nchi hii tutaibadilisha na mambo haya yatajulikana. Kwenye dunia sasa teknolojia imeenda mbali sana. Leo hata simu tunazotembea nazo zinaweza kurekodi umetembea miguu mingapi, umetoa jasho kiasi gani. Haitashindikana hata wakati mmoja kujua watu waliohusika, waliowatuma, lakini pia hata waliohusika na vitendo vyenyewe. Hata kama hawatakuwepo, watoto wao au watu wengine wanaohusika nao watalipia maovu hayo.
Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tumekuja kukuambia tuko pamoja. Chama chetu kinathamini sana na kinatambua mchango mkubwa, na siku zote tutamwenzi, na tumekubaliana kwamba watu wote ambao wameumizwa katika harakati za chama chetu tutawaenzi kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kuhakikisha kwamba kumbukumbu zao zinabaki milele kama watu ambao walihusika katika kupigania mabadiliko katika nchi hii. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape moyo wa subra, na mjue tuko pamoja wakati wote. Na ningependa nikukabidhi kidogo ambacho tumeandaa kwa ajili ya kuja kuwaona, na Mungu awabariki sana.
Tunashukuru mmekuja kutupa faraja na uwepo wenu tunautambua vizuri, na kingine zaidi tunashukuru zaidi na tungependa zaidi huu ushikamano na hivi mnavyotufariji na kutambua uwepo wetu. Yaani inatupa sana, sijui nisemeje, ila ni jambo kubwa sana kwetu kama familia. Kama unavyoona mama ndo hivi ndo tulebaki naye na ndo huyo huyo, sina mwingine. Kwa hivyo basi inavyokuwa kama hivi mnakuja hivi, inatupa sana, ni jambo zito moyoni na ni vigumu sana kutoa ile feelings ambazo tunazo kuwashukuru au kuonyesha ile how much it means to us. Kwa hiyo yani kikubwa ni hicho tu, hakuna shukrani kubwa zaidi ya kusema thank you ama asante, ila ingekuwepo tungewapa. Ila ni kwa hivyo tu tunashukuru wote, idara zote, kila ngazi zote tunawashukuru mliopo na ambao hampo, waliokuja na ambao hawajakuja. Tunashukuru sana sana sana. Tunawatakia kila laheri katika kazi zenu huko mwendako. Mkiondoka hapa mnapoelekea, tunawaombea pia safari zenu ziwe za salama, mfike salama, kazi zenu ziendelee kwa salama, familia zenu ziwe katika hali ya juu kabisa ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tu.
Nishukuru jambo. Simu ya nani jamani?